KTN.
But speaking in Embu today, a section of leaders allied to former Deputy President Rigathi Gachagua strongly condemned the transfer of the public seal from the Attorney General's office to the office of the head of public service. The leaders warned the move could open doors for shady government deals and corruption. Deputy Party Leader Cleophas Malala questioned the decision, emphasizing that the Attorney General has traditionally been the custodian of the seal. They were speaking during the bursary issuance and mobile lab distribution at Kairuri Grounds, Manyatta constituency.
Nijue kama hiyo kitu iko na ule anaitwa head of public service, aliichukua lini na kutoka hiyo siku amepiga stamp ngapi?
Government seal. Walingoja Attorney General ametoka kwa ofisi, wakaenda usiku, wakafungua, wakabeba seal ya government. Yaani wanajiibia hata hao wenyewe, ati serikali inaibia serikali. Hiyo seal sio Attorney General alibeba akapeleka kule, waliiba usiku kwa ofisi ya Attorney General. What kind of a government is this?
Na ile seal ama hiyo muhuri inawekwa kwa Attorney General, ndio kabla hajapiga muhuri asome sheria, aangalie contract, aangalie agreement, aandike opinion, ndio aweke muhuri ama aseme haweki.
Tunajua kwamba mnataka kuuza nchi. Tunajua kwamba nyinyi mnataka kuingia kwenye deal zozote za kuwatengenezea pesa. Tuwaambia kwamba hawa wananchi wa Kenya hawatakubali muuze nchi yetu tukiwa. Niwaambia kwamba sovereignty belongs to the people of Kenya. The public seal is domiciled in the office of the Attorney General.
Now, on matters housing, just why